Nguvu za giza zimesambaratisha familia. Nguvu za giza zimeleta migogoro kwenye koo. Nguvu za giza zimeharibu kanisa. Nguvu za giza, tumefika mahali hatufanyi yaliyo ya kweli kwa sababu ya utawala wa nguvu za giza. Nguvu ya giza inapoingia mahali, nimesema hii nguvu ya giza imebeba uharibifu. Maana yake nguvu ya giza inapoingia mahali, lengo kubwa ni kuharibu mahali pale. Nguvu ya giza ikiingia kwenye ndoa, lengo lake ni kuharibu ile ndoa. Nguvu ya giza ikiingia kwenye biashara, lengo ni kuharibu hiyo biashara. Nguvu ya giza ikiingia kwenye kanisa, maana yake hilo kanisa lazima liharibike. Nguvu ya giza ikiingia mahali popote, maana yake mahali hapo panakuwepo na uharibifu, na watu wa mahali pale hawawezi kuwa salama, maana imepita nguvu ya giza mahali pale. Haleluya! Nguvu ya giza ni kama mvua ya mafuriko. Mvua ya mafuriko inaponyesha mahali, huwa haibakizi salama. Chochote kilichopo mahali pale huwa kinaharibika. Ikikutwa kuna mazao mahali pale, hayawezi kukaa salama. Kukikutwa kuna nyumba ambayo haijajengwa sawasawa, nyumba hiyo haiwezi kukaa salama. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo, majira ya leo, siku ya leo, tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzishughulikia nguvu za giza. Wapo watu mlioteseka, mlioteswa na nguvu za giza, mnaishi maisha yasiyo ya kwenu, mnaishi maisha ya kuhuzunika, mnaishi maisha ya mateso, mnaishi maisha ya manyanyaso kwa sababu nguvu ya giza imeingia. Mchana wa leo tumesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatangaza ya kwamba hakuna nguvu ya giza itakayobakia kwenye maisha yako hapa. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi. Mchana wa leo lazima utii neno la Mungu na uhakikishe ya kwamba hakuna kitu chochote kitakachobaki kwenye maisha yako. Haleluya. Katika ufalme huu wa nguvu za giza wapo watumishi wake waliopewa nguvu na mamlaka kwenye ufalme huu, na hao watumishi wanatumika kwa uaminifu mno na wanatumika kwa nguvu kubwa. Na watumishi hawa wapo wanaitwa wakuu wa giza. Haleluya! Wanaitwa wakuu wa giza. Tukianza kuangalia habari ya wakuu wa giza, tukianza kuwatenga, tunapata waganga wakuu wa giza, tunapata wachawi ni wakuu wa giza, tunapata mizimu na miungu ni wakuu wa giza, na vingine vingi. Lakini hawa wakuu, watumishi wakubwa kwenye ufalme huu, nao wana watendakazi wao ambao wanasema jeshi la pepo wabaya wako kwenye ufalme huu, na kazi yao wanaagizwa kwenda kutekeleza majukumu ambayo wamepewa. Haleluya! Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 na wa 13.
Sura ya 6 mstari wa 12 na 13. Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi
Nasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka,
bali ni juu ya falme. Sikiliza, anasema bali ni juu ya falme.
Na nini?
Na mamlaka juu ya wakuu wa
Mamlaka ya wapi? Sikiliza basi. Ya ufalme na nini? Na mamlaka. Na tumesema nguvu za giza ni ufalme na umebeba mamlaka kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Na Mungu anasema sasa tunapambana na ufalme, tunapambana na mamlaka katika nini? Endelea. Katika nini?
Juu ya wakuu wa giza hili,
Juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu,
Twaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kushindana
mpate kuweza kushindana siku ya uovu,
siku ya uovu, kiisha kuyatimiza yote, kusimama.
Haleluya. Kitabu cha Waefeso kinatupa mwanga na kutueleza kumbe tunapambana na ufalme, tunapambana na mamlaka. Ipo mamlaka na ipo falme unaopambana nao katika ulimwengu wa nini? Ulimwengu wa nini? Wa giza, ambao hao wakuu wa giza wanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili ya kutuharibu na kutuangamiza. Anasema ni juu ya wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya ambao wametawala kwenye ulimwengu huu. Na ndiyo maana tunaona vitu vya kutisha, matukio ya kutisha kwa watu wa Mungu. Nini? Kwa sababu kuna ufalme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu huu. Nguvu za giza hizo ndizo zimeumiza mioyo ya watu. Kupitia nguvu za giza watu wameugua magonjwa mazito. Kupitia nguvu za giza watu wanapitia kwenye changamoto nzito. Kupitia nguvu za giza wapo watu wamelogwa, wamefanyiwa uchawi. Wapo watu wamepelekwa kwa waganga, wakaenda kufungwa kwa waganga, wameenda kufanyiwa nguvu za giza. Kuna watu hawakupenda maisha yako, wakasema ngoja tumkomeshe. Ni kweli wakaenda kwa waganga, wakaenda kufunga ili wakukomeshe. Na bahati mbaya zaidi, neno la asubuhi lilituambia kwa habari ya maarifa. Hatukuwa na maarifa ya kujua kinachotusumbua, na tumeendelea kukaa kwenye hali hiyo ya kuteswa na kuangamizwa kwa sababu hatukuwa na maarifa tufanye nini. Haleluya! Wakati mwingine tulikuwa kanisani ndio, na tupo kanisani ndio, lakini hatujui tufanye nini. Hatuna majibu ya kutoka mahali tulipokwama. Kwa nini? Hatuna maarifa. Tunafanya nini? Ndiyo maana mtu yuko tayari kusema kwa Yesu imeshindikana, kanisani imeshindikana, ngoja nikatafute msaada kwa waganga. Maana kanisani amekosa majibu. Haleluya. Na bahati mbaya zaidi, mtu anapoenda kwa waganga anaenda kuongezewa tena nguvu za giza za mateso zaidi. Anaenda kuingizwa kwenye vifungo, anaenda kuingizwa kwenye maagano, anaenda kuingizwa kwenye mizimu, anaenda kuingizwa kwenye vitu vya ajabu zaidi, bado vinaendelea kumtesa tena. Haleluya. Inawezekana ni mmoja wapo ambaye unateswa na nguvu za giza. Pengine unaishi maisha yasiyo ya kwako, na wewe huo ukikaa unafikiria, unaona maisha ulionayo sio yale ambayo uliyaplani hapo mwanzo.
Unaishi tofauti na ulivyopanga. Nini? Nguvu za giza zipo kwa ajili ya kukuzuia usifike ambako unakusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo tunafanya nini ili tupambane na hizi nguvu za giza? Moja, mambo ya kufanya ili kuzishughulikia nguvu za giza. Tujifunze mambo mawili tu kwa haraka haraka, twende tukaombe. Tunataka tupasue vifungo leo. Tunataka tupige wachawi wanaokutesa. Tunataka tuharibu nguvu za giza zilizoshikilia maisha yako, nguvu za giza zilizokunyima amani, zilizoondoa furaha yako, zilizokamata haki zako. Leo tunataka tuzishughulikie. Sasa mambo ya kufanya ili tuweze kuzishughulikia nguvu za giza. Jambo la kwanza, ili tuzishughulikie na kuzishinda nguvu za giza, moja, lazima tuwe hodari katika Bwana, katika nguvu na uweza wake. Lazima tuwe hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Mwana wa Mungu, jambo moja kati ya mengine litakaloweza kukusaidia kuzishughulikia nguvu za giza, lazima uwe hodari katika Bwana. Anasema katika uweza na nguvu zake. Kuwa hodari maana yake nini? Kuwa hodari maana yake ni kuwa thabiti katika Bwana, ni kuwa thabiti katika nguvu za Bwana, ni kuwa thabiti katika uweza wa Mungu. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika nguvu na uweza wake. Maana yake usipokuwa na nguvu ya Mungu, usipokuwa hodari katika Bwana, sahau kuzishinda nguvu za giza. Leo hii tunaingia makanisani kwa sababu ni kanisani. Wengine tulizaliwa kwenye familia za Kikristo. Umezaliwa ukakua, wazazi ukawakuta wanaenda kanisani, na wewe ukaunga kwa sababu ni utaratibu, kila Jumapili lazima uende kanisani. Na leo hii utashangaa watu miaka nenda rudi wamo makanisani, lakini bado hawako sawasawa katika uweza na nguvu katika Bwana. Na hao ndio unaona wanapigwa mitama na shetani. Yaani jambo dogo unashangaa amepigwa mtama, lakini yuko miaka nenda rudi.